Kabisa. Nimesikia Mheshimiwa Malala hapa akiambia Khalwale ati wewe sijui aniwachie sijui party leader. Unajua, nataka watu wetu mnielewe. Mahali tumefika, a big part of what the success that we have achieved ni kwa sababu watu wanatudharau. Sijui kama mnanielewa. Hawa jamaa wanakaanga wanaangalia hawa vijana, wasema hawa ni watoto kwa siasa, hawajui ile kitu wanafanya. Yaani kwa akili yako tu unakaa tu
Yeah, welcome back again to DNTV. Kenyans, politics is getting more and more interesting. Na tukiendelea hivi, Mr. Excellency William Samoei Ruto comes 2027 ataweza kuwin asubuhi, my people. Kwa sababu gani? It's because the united opposition ni kama bado hawajaungana. Today Edwin Sifuna aliweza kureveal that the opposition leaders wanaona eti yo Linda Mwananchi ni kama iko na mavijana, ati Edwin Sifuna nani hawezi ongoza, my people. Ni kama yani wanajaribu kudharau akina Edwin Sifuna, sijui wanasema ati Kalonzo akuwe preso, Kalonzo hatujamuona kwa rally, mara ati kwa sababu Kalonzo ni mzee, my people, ati that's why wanasema ati akuwe preso badala ya Edwin Sifuna. Lakini according to my opinion, my people, naweza sema that manzee wakae chini waongee, kwa sababu wakiendelea hivi sisi ni kwisha. Pale Mount Kenya region kumeweza kuletwa another wheelbarrow iweze kugawanisha the votes of Mount Kenya region. Alafu ukienda pale Mount Kenya region East wameweza kuleta CS Ruku aweze kugawanisha votes, my people. Alafu pale Edwin Sifuna na the opposition wakose kusikizana. Edwin Sifuna aseme ya kwamba ati lazima aweze kusimama kama preso na Linda Mwananchi, na yeye Gachagua kwa sababu ni kama Gachagua ako na tamaa sana, aseme atasimama na DCP kama preso, ati akona kura za mlima zitaweza ati kutoa Mr. Excellency William Samoei Ruto. Na wakiendelea hivi hizo kura zote zitaweza yani kuwa divided, kwa sababu kuko na watu wa Edwin Sifuna, kuko na watu wa Rigathi Gachagua, kuko na watu bado wamegawanisha na kale kachama ka wheelbarrow kenye kaliweza kuletwa pale Murang'a County the other day. Anadhani sisi ni wajinga, lakini sisi ni wajuaji, tunajua what is happening. And so my people, before we continue, let's check this video tuweze kusikia vile Edwin Sifuna alikuwa anasema, au sio? Subscribe, hit the notification button, like this video, and also leave opinion under the comment section below.
Kabisa. Nimesikia Mheshimiwa Malala hapa akiambia Khalwale ati wewe sijui aniwachie sijui party leader. Unajua, nataka watu wetu mnielewe. Mahali tumefika, a big part of what the success that we have achieved ni kwa sababu watu wanatudharau. Sijui kama mnanielewa. Hawa jamaa wanakaanga wanaangalia hawa vijana, wasema hawa ni watoto kwa siasa, hawajui ile kitu wanafanya. Yaani kwa akili yako tu unakaa tu na unafikiria Sifuna hana chama. Kangaiwa, hata kama mmetudharau, hii siasa tumefunzwa na profesa wa siasa mwenyewe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mimi nataka watu wetu mutulie tu, mutulie tu. Hii fujo mnaona hii ati wanakazia registrar kutupatia sisi brand yetu, kwa sababu ni sisi tumejenga hii kitu inaitwa Linda Mwananchi. Lakini nataka niwaulize ndugu yangu, kwa kimombo wanasema a rose by any other name will still smell as nice. Nirudie kwa Kiluhya na nani translator mzuri hapa anaweza kusema hii mambo kwa Kiluhya, eh? Haijalishi jina gani unaweka, wananchi are looking for credible leadership, watu ambao wanaaminika. Baba yangu wa kisiasa Mheshimiwa Raila Odinga, hata angetoka ODM tungetoka na yeye, ama hamjui? So the people are looking for credible leadership, a name Is just a name. Wakifunga milango zote, tutakuja hapa tuseme Tent Party of Kenya ama Maua Party ama Nyasi Party, lakini nyinyi mnafuata viongozi wenu.
So, my people, do you really think that this formation of Mr. Excellency William Samoei Ruto at bringing some small parties pale Mount Kenya region itaweza kumsaidia comes 2027? According to my opinion, my people, naweza sema that, I'm from the Mount Kenya region and I know how the Mount Kenya people usually behaves, my people. Naweza sema that Ndindi Nyoro asione ati yo anaenda tu mkutano turali hapa na pale, watu wanatokea nini nini, my people. Akijikosea aseme 2027 atakuwa on the ballot, my people, hapo ndo watu wote watajua Ndindi Nyoro ni Ruto small. You know, sahi, my people, anakuja pale kwa ground anaanza kusema eti yo Rigathi Gachagua ni rafiki, eti anyone mwenye anatusi Rigathi Gachagua eti ni adui, eti yo sijui ni nini, my people. Yani anajaribu kubrainwash wa Kenya na tunajua, first thing, my people, kwanza tujiulize, Ndindi Nyoro aliweza kusema that he is the leader of people's, inaitwa ni People's Party Kenya, but hiyo party si yake, my people. Swali kubwa ni hiyo party ni ya nani? The second thing, my people, Ndindi Nyoro after ameweza kuannounce that ameweza kutengeneza his own party, 99% of people who congratulated Ndindi Nyoro all were from the UDA party, my people. Akina Bati Maina, akina sijui nani, my people, yani wote walikuwa kutoka pale, akina Dennis Itumbi, the communication officer pale State House, bado waliweza kumcongratulate ati Ndindi Nyoro aweze kuenda kwa sababu sasa Mount Kenya region ni kuisha, my people. Pia the Moses Kuria aliweza kumcongratulate, my people. Na sasa sisi wa Kenya tunashindwa kama ameweza kukuja one term, mbona watu wote waweze kumcongratulate ati amefanya vizuri sana, ati yo sijui nini nini, my people, na bado, my people, hatujaweza kumuona wakiwa na Rigathi Gachagua ama wakiwa na Kalonzo Musyoka. Tumeweza kumuona tu akiwa peke yake anajaribu kuleta tu MCA hapa na pale ati in order aweze ati kumaliza DCP pale Mount Kenya region, but DCP is not the Mount Kenya region alone, wako DCP wako pia Emurua Dikirr. Today Rigathi Gachagua alikuwa pale Emurua Dikirr, na isipokuwa ni Rigathi Gachagua hatungejua kama huyo ndugu ya Ngeno ako pale hospitali, my people, amekataa kutoka, yani ameruhusishwa asiweze kutoka kwa sababu ya bill of 1 million Kenya shillings, my people, na bado uko hapo unasema eti SHA inafanya kazi. Inafanya kazi wapi, my people? The other day His Excellency William Samoei Ruto spent almost the night pale ilikuwa ni KICC ama ni wapi, akijaribu kuongea about the SHA sijui nini, my people, ati yo, yani mtu anapiga simu Karen Hospital kuuliza kama SHA inafanya kazi, badala upige simu pale hivyo tu hospitali Toloko uweze kuuliza. Hii ni maajabu, my people. Subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below. According to my opinion, manze, opposition wakikataa kujichunga 2027 His Excellency William Samoei Ruto ataweza kwenda pale State House. This time si Sugoi, this time ni kurudi State House kwa sababu ni kama opposition hawajajiunga vizuri, lakini wakijiunga tutatumia Heha Movers waweze kumpeleka hadi pale Sugoi, au sio? Ya, tupatane next time.